Ni Jumatano, Februari 17, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe huu unakujia baada ya kutafsiriwa kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu inayoletwa kwako kila siku ikusaidie kuliweka neno la Mungu kwenye vitendo katika maisha yako ya siku kwa siku. Mafundisho haya tayari yameshawabariki na kuwasaidia mamilioni ya watu duniani. Yako katika lugha zaidi ya 3,000 sasa duniani na yamesambazwa zaidi baada ya Biblia. Bado yanaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingine nyingi tu. Mafundisho haya hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome na nimekuletea kwa lugha ya Kiswahili ili kukupa urahisi zaidi wa kujifunza neno la Mungu na kushauri ujifunze mwenyewe kwa kina pia kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, chunguza unachokisikia. Neno letu la msingi linatoka katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza katika tafsiri ya The Message. Neno linasema, rafiki zangu wapendwa, msiamini kila kitu mnachokisikia. Kwa makini pimeni na kuchunguza watu wanawaambia nini. Si kila mtu anayezungumza kuhusu Mungu anatoka kwa Mungu. Kuna wahubiri wengi waongo kila mahali duniani. Kuna wale wanaonukuu mstari kutoka Warumi 13 mstari wa kwanza na kudhani wanaweza kufanya chochote wanachoambiwa kufanya, alimradi tu anayewapa maelekezo hayo ni mtu mwenye mamlaka. Wanasema ni kiongozi anayefahamika sana, lazima atakuwa anasema kweli. Lakini haifanyi kazi hivyo. Kwanza, hebu tuutafakari mstari huo sawasawa. Unasema, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Angalia Warumi 13 mstari wa kwanza. Mstari wetu wa ufunguzi unatuambia tuzijaribu roho. Ndio maana huchukui tu na kuamini au kufanya chochote unachoambiwa na kila mtu. Chunguza mamlaka hiyo inatoka wapi. Inaweza kuwa inatoka kwa shetani. Kwa hiyo ni lazima uwe makini na mwangalifu. Mungu anaweza kumchagua kiongozi, na kiongozi anaweza kuwa muhuni tu au jambazi, akawa kinyume na Mungu. Maandiko yamejaa mifano ya wale waliokwenda kinyume na Mungu, hata kama walikuwa wamechaguliwa na Mungu. Hebu tuchukue habari ya Mfalme Sauli kama mfano wa kujifunza. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15, Samueli nabii alitoa maelekezo ya wazi na dhahiri kwa Mfalme Sauli. Alitakiwa akapigane vita na Waamaleki na kuwaangamiza kila kitu kinachohusiana nao bila kuchagua wala kubakisha. Sauli akaenda kama alivyoelekezwa na akashinda. Aliangamiza kabisa kila kilichodharauliwa na kisichokuwa na thamani, lakini akabakisha kile kilichoonekana kuwa bora na cha thamani. Si tu kuwa alimwachia Agagi mfalme, lakini pia aliwaacha kondoo na ng'ombe walionona na kila kilichokuwa kizuri. Mwitikio wa Mungu ulikuwaje? Alimwambia Samueli nabii, najuta kumfanya Sauli awe mfalme, kwa sababu amerudi nyuma na asinifuate, wala hakutekeleza na kufanya nilivyomwamuru. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 11, tafsiri ya Amplified Classic. Hii inaonyesha kuwa si kila kiongozi anamsikiliza Mungu au anataka kufanya kilicho sahihi. Kwa hiyo yaweke yote chini ya mwanga au nuru ya neno la Mungu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21 unasema, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Si tu kwa sababu ulijisikia vizuri kile ambacho mwenye mamlaka amekwambia, haimaanishi kuwa kimetoka kwa Mungu. Siku zote kumbuka kuwa neno la Mungu ndilo lenye mamlaka ya juu kuliko chochote na ndilo linalotumika kupima mambo yote. Pia kwa viongozi, ni muhimu kumsikiliza Mungu. Tafuta kujua Mungu anataka nini. Nafanya mapenzi yake. Kataa kuingia tu kwenye maelewano. Chunguza sera zako kuhakikisha kuwa ni nzuri kwa Mungu na kwa watu pia. Tuombe. Omba pamoja nami. Mpendwa Baba, kwa ufahamu kabisa napima kila maelekezo yanayokuja kinyume na kweli ya neno lako.
bila kujali nani anayatoa. Nakataa kwenda kinyume na neno lako linalotoa uzima, mwanga, mwelekeo na kusudi lako kwangu. Hatua zangu zinaongozwa na wewe kupitia neno na Roho wako. Katika jina la Yesu, amen. Basi tunapata masomo zaidi kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 hadi wa 16 na pia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 13 hadi wa 15. Kwa leo naishia hapo. Unaweza kufuatilia masomo haya kupitia channel yangu ya YouTube yenye jina langu. Pia kama una maswali au unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, napatikana kwa nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.